Lakini jina Don Dash limetokana na nani, limetokana na chama chetu cha Freemason, ndo nililotunukiwa na chama chetu cha Freemason. Lakini hilo jina la Don Dash silihitaji kulisikia na sitaki tena niitwe hivyo Don Dash, kwa sababu nateseka sana na pesa za Freemason. Japo waliniambia Freemason ni chama huru, yani Freemason ni mtu ambaye anaishi kwenye dunia huru, anaweza akafanya kitu chochote, lakini naumizwa na chama cha Freemason.
Kwa hiyo ilikuwaje baada ya kupewa hilo fungu na kuombwa uende supermarket kwa ajili ya kwenda kufanyiwa shopping kidogo?
Ni kweli tukatoka pale kwa Blaza Tom, akawa amechukua gari yake, nikaingia tukadrive hadi Mlimani City. Tulivyofika Mlimani City akanifanyia shopping ya mavazi, viatu, kila kitu, na kurudi tena Masaki ambako ndo huko sio kwake tena, maana yule ana nyumba nyingi huko Masaki, ndo akanipeleka sehemu ambayo ya kunipa mimi hifadhi ya kuishi. Sasa mimi tukafika Masaki salama, akanikaribisha, nikakuta tena nyumba aliyonipeleka ni nyumba nzuri sana yani. Kwa Mwanza huwezi ukaiona nyumba nzuri alionipeleka mimi kwa Mwanza, huwezi ukaikuta nyumba kama ile alionipeleka Blaza Tom. Tukafika pale akaniambia sasa mimi kwa sababu kuna baadhi ya mambo naenda kukamilisha nyumbani, nimekukuta ndugu yangu na nimekupata, haina shida, kesho asubuhi nitakuja huku huku tena kwako. Kwa hiyo hiki kiasi cha pesa ambacho nimekukabidhi wewe inabidi ukitumie kwa leo, mimi mambo mengine nitakuja kuyamaliza kesho. Umeshaona? Blaza Tom akaondoka. Sasa mimi nilivyoingia mule ndani mwake nikakaa kaa kidogo, nikajifikiria huyu blaza huyu maisha amebadilishaje? Umeona? Hapo namuita blaza kwa sababu napo nimempita miaka 3, ila namuita blaza. Unajua heshima ya hela.
Pesa, pesa.
Pesa ndo kila kitu. Umeona? Ikafika pale inabidi nihesabu zile hela ambazo amenikabidhi, ambazo ameniambia ni za kutumia kwa leo. Nikahesabu zile hela kakangu, nikakuta ni milioni 20. Milioni 20 zimefungwa kwenye balabendi. Sasa hizi milioni 20 blaza amenipa, ameniambia za kutumia leo leo hii. Milioni 20 mimi hii ndaitumiaje hii pesa hii leo? Niende nikafanyie nini? Umeona? Akati milioni 20 hiyo mimi narudi Mwanza najenga, naweza nikanunua hata gari ya kutembelea, lakini ile milioni 20 nikawa nimetoa 10,000 tu. Umeona? Nikatoa 10,000 nikatoka pale. Nilivyotoka, kwa sababu Masaki ni sehemu ambao ukitafuta duka ulikuti. Yani
Turudi kwenye 10,000. Yaani umepewa milioni 20 lakini kwa jinsi ambavyo hujazoea kutumia pesa ukatoa 10,000 kwa ajili ya matumizi, si ndio?
Ndio nikatoa 10,000 kwa ajili ya matumizi. Sasa nikawa nimetoka ndani, sasa nimefungua geti, geti lake linatumia remote. Nimefungua geti natoka kuangalia huku na huku, hamna duka, watu hawapiti hiyo sehemu. Ni sehemu ambao wanaishi watu matajiri. Na kumbe nilikuwa sijui kwa sababu mimi ni mshamba, umeona. Kumbe vitu wenyewe wanaagiza kwa oda yani. Una request, unaagiza, unaletewa kwako na nyumba, kila kitu, namba ya nyumba nini unaletewa, kama unahitaji nyama, unahitaji nini unaletewa kabisa. Umeona. Mimi hivyo vitu nilikuwa sivijui. Na plani yangu ile 10,000 niende ninunue vocha ya 2,000, umeona. Alafu 7,000, 8,000 nimtumie mama kijijini. Umeona, kwa sababu nilikuwa nasema Blaza Tom ameniambia hii pesa hii niitumie yote kwa leo, ndaitumiaje? Ikifika kesho asubuhi ndo niitumie vizuri, ambapo yeye ameniambia atakuja asubuhi huku kwake ambako amenihifadhi mimi. Sikufanikisha kununua vocha na kufanya hivyo kwa sababu kule maduka hamna mpaka uagize kwa oda. Nikarudi tena ndani. Hiyo siku hiyo sikupata usingizi ndugu yangu. Sikupata usingizi kabisa. Yaani nilikuwa naomba kukuche haraka nikutane na Blaza Tom anipeleke alikopata pesa, na hizo pesa amezipataje? Umeona? Mimi kote na kuwaza kote. Blaza haya maisha ameyafanyaje fanyaje, ameotea hadi amekuwa hivi na maisha mazuri. Umeona? Nikajibembeleza nipate usingizi wapi? Hiyo siku nililala macho.
Moja ya mawazo ambayo ulikuwa unayawaza sana kuhusiana na kazi ambayo unaofanya, mbali na kutokukwambia, ulifikiria ni swala gani katika mawazo yako?
Kwa mawazo yangu mimi kichwa changu sio kuwa na elimu sana, japo na ujuzi ni mdogo, na ujuzi huo mdogo na ujua ujuzi wa kilimo, kulima. Kama
Tunazungumzia kipindi hicho sasa, amekuachia hizo pesa na bado namtafakari. Ulikuwa unafikiria labda yeye hizo pesa anazitoa wapi?
Tafakari yangu mimi nilikuwa nafikiria hizi pesa Blaza Tom labda yupo kwenye shirika La kutengeneza pesa. Yaani yeye yupo kwenye idara ya kutengeneza pesa, ndio nilikuwa najua hicho. Kama kaka yupo kwenye idara ya kutengeneza pesa, kwa nini asinishike mkono na mimi anipeleke huko kwenye idara ya kutengeneza pesa, niajiriwe na mimi niwe nafanya kazi huko? Ndio nilichokuwa nafikiria hicho, ila nilikuwa sijui kitu kingine yani.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kitu gani kiliendelea na changamoto zipi ambazo ulikutana nazo sasa wewe baada ya kujiunga au hatua za kujiunga?
Hatua kwanza huko unako niulizia ni kuweke sawa. Asubuhi blaza akawa amekuja. Asubuhi ambayo aliniambia atakuja asubuhi. Alivyokuja asubuhi akaniambia vipi umeamkaje? Nikamwambia blaza nimekosa usingizi kabisa, sijalala, yani nimekosa usingizi kabisa. Nilikuwa na hamu yani kukuche, yani nikutane na wewe ili siku iwe ndefu unielekeze kwa mambo ambayo wewe amekufanya ubadilike kimaisha. Umeona? Tukakaa pale na blaza kwa sababu alikuja peke yake, hakuja tena na dereva wake ambaye anamuendesha kwenye gari. Umeona? Blaza akaniambia ndugu yangu Alfred, haya ni maisha. Na maisha inahitaji uwe mvumilivu, msiri, mkakamavu, yani kila kitu. Blaza Tom alivyonieleza hivyo vitu kuwa uwe jasiri, msiri, mpambanaji, mvumilivu na usikate tamaa. Mimi nikamuelewa nikasema hivyo vyote blaza, hivyo mimi nitavifanya. Akasema sawa. Mimi usinione hivi nimebadilisha maisha yangu, umeona? Kwa sababu nakupambania wewe na nahitaji wewe uwe kama mimi nilivyo hapa. Tunatoka sehemu moja Geita, umenielewa? Tunatoka sehemu moja Geita, tumesoma wote pamoja shule moja, tumemaliza wote pamoja. Mimi vyote hivyo nikana hamu sasa aongelee shida ni nini, amepataje pataje hela, umeona? Blaza akaniambia Alfred, hizi pesa zipo kwa ajili ya sisi. Hizi pesa zitumie ukizipata. Umeona? Wewe ukipata pesa zitumie uwezavyo wewe. Umeona? Uzimwage, ufanye nini, fanya vurugu zote, tumia hizi pesa. Lakini hizi pesa mimi nimezipata na inabidi nikwambie wewe nimezipataje pataje. Mimi nikana shauku, blaza naomba uniambie umezipataje pataje. Akasema inabidi nikwambie hizi pesa nimezipata kupitia chama cha Freemason. Mimi Freemason nilikuwa sijui ni nini, umeona, kwa sababu mimi mgeni na Freemason nilikuwa sijui kipindi hicho Freemason ni nini, Freemason ipo kwa ajili ya nini.
Kwa ukasema fresh tu.
Mimi nikasema kaka, mimi nakubali Freemason. Kumbe ni Freemason kujiunga tu. Kwa hiyo mimi najua kujiunga, labda unaenda shule kuandikishwa shule, au unaenda kazini, labda unaenda kuomba kibarua, ndo anakuandika jina Alfred nani, ameajiriwa kwa kazi hii. Mimi hivyo vitu ndo nilikuwa na maanisha hivyo kwa Freemason ukienda unaandika barua, unafanya kazi labda kwa mkataba wa miaka mingapi, utakuwa unalipwa kila mwezi hivi hivi. Nilikuwa sijui vyote hivyo. Umeona?
Ulikuwa mshamba sana.
Nilikuwa mshamba sana hivyo. Blaza akasema, kwa hiyo akawa anachekelea akasema kweli nimekupata ndugu yangu wa zamani ambaye tulikuwa tunaenda sawa. Nikasema ndio blaza, mimi nipo tayari, umeona. Akawa ametoa mkononi, kumkagua vizuri nikamkuta mkono wake amevaa pete ngapi? Pete 4. Afu pete 4, pete 2 za mafuvu, afu pete nani 2 za V. Mimi nilikuwa sijaelewa hizi pete. Sasa mimi najua ni fashion, labda ni nani, ni amevaa pete mapambo, umeona. Akawa amezitoa zote zile ameziweka mezani. Akana nielekeza, umeziona hizi pete? Hizi pete kwanza mimi zinanitunza mimi kama mimi, zinanionyesha hiki kitu ni hatari, hiki kitu sio hatari. Nikiziambia kitu chochote inanisaidia. Lakini sitaki nikwambie mambo mengi kuhusu pete. Mimi nataka nikwambie mambo mengine kuhusu Freemason. Nikamwambia sawa kaka, naomba niambie kaka. Kaniambia inabidi nikupeleke kwenye chama chetu cha Freemason, kwenye makao yetu ya Freemason, ukaandikishwe, ukatawazwe, ukafanyiwe matambiko yote ambayo yanahitajika. Sasa tena matambiko, wakati mimi najua naenda kujaza fomu, labda fomu mkataba wa miaka 2, tena matambiko. Akawa amechukua pete moja. Akaniambia umeiona hii pete hii Alfred? Nikamwambia ndio nimeiona. Akasema hii pete ilete mkono wako. Nikaa nimempa mkono wa kushoto. Akanivisha ile pete. Alivyonivisha ile pete kila kitu kilibadilika pale pale. Nikajikuta nimepoteza Fahamu, yani nikajikuta, yani kwanza mwili ulisisimuka vibaya, nikajihisi nipo kwenye umeme, nimepigwa shoti hapo hapo, nikapoteza fahamu. Umeona, nikakaa kama linusu saa, kuja kuamka nikakuta kila kitu kimebadilika. Kila kitu kimebadilika. Mimi mwenyewe nilishangaa, ni nini hiki kitu hiki kwangu kilichonitokea? Umeona, nikaa najiuliza ni nini? Yani vilitokea vitu vingi ambavyo vilibadilika kwangu ambavyo nilishangaa sana. Umeona, nilishangaa sana. Blaza akaniambia usishangae kitu chochote, kaa hivyo hivyo kimya, pumzika kwanza. Ukipumzika ukikaa sawa, naomba uniambie. Nikakaa kwa utulivu, nikapumzika, nikamwambia blaza tayari nishapumzika. Akasema aha, hapo upo sawa, nipo sawa. Sasa utaona mabadiliko yako wewe. Hiyo pete naomba ukae nayo. Hiyo pete nimekukabidhi. Hiyo pete usije ukaipoteza. Nikamwambia siwezi, ili swala siwezi kaka, kwa sababu umenikabidhi wewe na wewe ni ndugu yangu ambaye tumetoka sehemu moja, siwezi nikaipoteza blaza. Blaza akasema sawa, inabidi kwanza tukae hapa tumalize vitu vingine. Tukawa tumekaa pale, akaniambia unajisikiaje hali yako? Nikamwambia saizi blaza najisikia vizuri blaza, saizi najisikia vizuri, niko fresh nini. Umeona? Akasema sawa, kesho kuna sehemu nitakupeleka, na hiyo sehemu ambayo nitakupeleka wewe utaniambia mabadiliko yako yanakuwaje. Umeona? Tukawa tumetoka pale tumeenda kwake, kwa sababu yeye alinifuata sehemu ambayo amenihifadhi mimi, ambapo ndo nyumba yake naye. Tukaenda kwake, akachukua gari akadrive mpaka kwake, tukakaa kwake, tukakaa, akana naona anatoa mabegi, zile briefcase, ana briefcase nyingi sana, nakuta anazipanga kwenye gari yani. Mimi sasa najiuliza hizi zinaenda wapi? Akawa amezipanga pale kwenye gari, alitoa kama briefcase zilikuwa kama 15. Ni nyeusi, akazipanga kwenye gari pale, akafunga buti yake. Umeona? Akasema sasa hapa kuna sehemu naomba tuende. Umeona? Sasa mimi Dar es Salaam mimi sio mwenyeji sana, kama nilivyorudi nyuma nilivyokuelekeza blaza, ndugu mwandishi wa habari, kuwa mimi Dar es Salaam nilikuwa mgeni, na sehemu ambayo nilikuwa naijua mimi ni Kariakoo na kwa bosi wangu ambaye anaishi Mbagala. Umeona? Kwa sababu hata bosi wangu ambaye anaishi Mbagala maji alikuwa ananiletea Kariakoo, tulikuwa tunakutana Kariakoo, na kwake nilikujuaga ni siku hii moja tu. Umeona? Tukawa tumetoka na blaza Tom, tukaelekea huko. Sasa tulivyofika huko tulikoelekea, tukawa tunaelekea Posta. Tukawa tumeingia kwenye hiyo gorofa hiyo, sikuisoma jina ya, umeona, kwa sababu mimi nilikuwa nyuma yake. Tulivyoingia mule kwenye ofisi hiyo, kwenye gorofa hiyo, blaza akawa amenikaribisha, nimekaa sehemu ambayo ni nzuri, safi kabisa. Akawa ameenda, akawa amefungua mlango mwingine, alivyorudi akawa amerudi na watu ambao walikuwa ni watu 7, wapo smart, wamevaa suti, wamependeza. Umeona? Akanichukua blaza akasema sogea, akanitambulisha kwa wale, huyu ni ndugu yangu ametoka Geita, alikuja huku kutafuta maisha Dar es Salaam, anaitwa Bwana Alfred. Umeona? Mmoja akatoka pale, kijana kati ya wale vijana 7, kuna mmoja akatoka akawa amekuja na nini? Akawa amekuja na briefcase nyingine. Akaifungua ile briefcase, ndo nikakuta kuna baadhi ya mavazi mule, umeona? Mavazi, kuna baadhi ya cheni, umeona? Wakanikabidhi pale, wakaniingiza wakaniambia niende chumba maalum nikavae vile vitu vile. Nikawa nimeenda nimevaa vile vitu, nikarudi nikawakuta wale. Wakasema sasa inabidi upige magoti. Nikapiga magoti, wakawa wananiapisha pale, umeona. Kuna lugha ambazo walikuwa wanaongea mimi nilikuwa sizitambui, kwa sababu mimi naijua lugha moja ambayo ni Kiswahili, lugha yetu kuu ya Tanzania. Nikaapishwa pale, umeona. Sasa nilivyotoka na blaza, tumemaliza hizo shughuli za kuapishwa. Nilivyotoka na blaza ananirudisha wapi? Sehemu ambayo mimi ndo nilienda kuhifadhiwa kwake, ambapo yeye ndo alinipa hifadhi hiyo. Umeona. Hapo ndo mambo yakaanza kubadilika. Nikajikuta nazitumia hela vizuri, nafanya biashara vizuri, napata pesa kila kukicha, nikawa napata pesa, naingiza pesa vizuri. Ikabidi nimtafute blaza na kwenda kumshukuru, kwa sababu nilivyo mtafuta blaza Tom na kwenda kumshukuru, akaniambia sasa inabidi sasa uikuze akili yako nawe kwa upana. Nikatoka kwake nikaanza kununua nyumba na mimi.
Tulivyotoka kule ofisini na nikarudi nyumbani, umeona. Nikarudi nyumbani, maisha yangu yakaendelea. Maisha yangu yalivyoendelea, nikawa natumia hela vibaya, umeona, nabadilisha wanawake, nafanya kila kitu kinachofanyika hapa duniani, nikawa nafanya kila kitu kinacho. Sasa kumbe kuna kitu ambacho nilikuwa sijagundua, vikawa vinanitesa, umeona. Vikawa vinanitesa yani. Nikawa nakonda na mawazo sana. Nilivyo saidiwa na Brother Tom, kuna mambo akawa ananitesa nilikuwa siyajui katika chama cha Freemason ambacho yeye alinisaidia nikajiunga nacho. Kumbe kulikuwa kuna kutoa sadaka ambavyo vitu hivyo ni vizito, yani nilikuwa nashindwa hata kuvifanya, ni vizito. Ni vizito sana, yani ni vizito sana ndugu zangu. Nilikuwa nashindwa hata kuvifanya. Umeona, vimenitesa sana na nilikuwa siri nakosa raha, silali, sifanyi kitu chochote. Saizi nimeamua nirudishe pesa zao. Yaani nimeamua nirudishe pesa zao kabisa, sihitaji kuwa.
Yaani hapo hayo mambo ambayo yalikuwa ni mazito ni mambo ambayo hukuambiwa na chama kwamba ni mambo gani, ila yamekuja baada ya wewe kujiunga.
Sikuambiwa na chama kabisa, wala Blaza Tom hakuniambia kitu chochote kuhusu chama. Lakini nilivyoingia kwenye chama hicho na kujiunga, nikakuta mambo sasa hayo ndo naambiwa, na mimi nikawa nashangaa, kumbe hivi vitu vipo hivi. Umeona, kuna wengine wanaogopa kutoka kwenye chama kwa sababu hivyo vitu wanavyovifanya na wanaambiwa wavifanye ni vikubwa, wanashindwa kutoka. Sasa mimi nimeamua nitoke na nirudishe pesa zao. Kwa sasa mimi nadaiwa pesa nyingi sana, umeona. Hapa saizi na pesa, ila nahitaji nirejeshe pesa ambayo inabidi nirejeshe ni
Kiasi ambacho unacho sasa hivi ambacho tunakiona hapa ni kiasi ambacho unataka kukirudisha.
ndiyo kiasi nilichonacho hapa. Nimepambana kwa sababu nimeuza mali zangu zote ambazo nilizipata kupitia chama cha Freemason. Umeona, kiasi nilichonacho hapa ni milioni 500. Umeona, ambapo mimi inabidi nirudishe kule. Waliniambia kujiondoa kwenye chama chetu inabidi zinahitajika, yani kinahitajika kiasi cha shilingi milioni 700. Sasa mimi hapa na kiasi cha shilingi milioni 500. Kimebaki kiasi cha shilingi milioni 200. Yani bado naumia sana, yani nipate wapi milioni 200? Nimeuza mali zangu zote, baadhi ya yani mali zangu zote nimeuza zote na vitu vyao vyote nimeuza ili nirejeshe hiyo pesa hiyo, niwe huru, niwe mwananchi huru, yani nitoke kwenye chama hicho kwa sababu masharti yale yananisumbua mpaka saizi.
Tukiangalia kati ya watu ambao story tunaoisikia kuhusiana na kurudisha mali imekuwa priority sana ya Freemason. Hii tulisikia kwa Kanumba, hatujui kama ni kweli. Kipindi cha Kanumba nafikiri unamfahamu Kanumba na nafikiri ulijifunza kwa kuwa umehudumu kwenye chama, pengine unaweza ukathibitisha kwamba ni kweli marehemu Kanumba pia alipewa masharti kama hayo.
Ni kweli alipewa masharti kama hayo na hayo masharti alipewa kwa sababu mikataba yake wale wanakuwa na rekodi. Umeona, mtu ambaye anajiondoa anakuwa na rekodi ambazo utazikuta kwenye ofisi zao kuwa mtu fulani alitoka na alilipa kiasi kile ambacho kilihitajika alipe ili ajiondoe kwenye chama kile. Umeona, kwa hiyo rekodi ya Kanumba ukijiunga huku utaikuta. Umeona, na mimi nikijiondoa kama hivi, nikikamilisha hilo swala la milioni 200, nikikamilisha nikiongezea hiyo milioni 200 na milioni 500 ambayo ipo hapa zinakuwa milioni 7, utaikuta rekodi yangu mimi kuwa na mimi nilikuwa huko na nimetoka, kwa sababu mimi nahitaji kuwa na maisha yangu mapya, nirudi kule kule ambako nilitokea.
Okay, kwa hiyo kulingana na changamoto ambazo ziko mbele yako na swala zito ambalo linakukabili, kitu gani unahitaji kwa watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi, au kitu gani wafanye?
Mimi kitu kikubwa sana ninachohitaji kwa Watanzania wenzangu na East Africa Mashariki pamoja na Afrika nzima, nahitaji maombi yao sana, nahitaji sana maombi yao sana pamoja na mawazo yao sana. Nahitaji huo ni msaada wangu mimi ambao mtanisaidia, mawazo pamoja na maombi.
Kwa hiyo lengo kubwa unahitaji kujua kwamba wakusaidie kimawazo, vile vile waweze kukusaidia kwenye maombi, watu ambao wapo kwenye dini mbalimbali. Kwa nini unaogopa na umefikia swala hilo kusema kwamba unahitaji vitu kama hivyo?
Kwa sababu mimi Alfred, mimi jina langu la kuzaliwa, nahitaji kuwa mpya kabisa. Nahitaji kuwa mpya.
Hutaki kuwa Don Dash.
Sitaki kuwa Don Dash, nataka kuwa mpya. Kijana ambaye nimezaliwa upya tena. Ndio maana nahitaji maombi yao pamoja na mawazo yao.
Unakubali kuachana na mali zote hizi, pesa unazirudisha?
Ndio, nazirudisha kabisa. Sitaki tena kule ambako nilikuwepo. Nahitaji kuwa kule ambako nilitokea.
E bwana, huyu ni Don Dash ambaye unamwona amekupa stori na kisa mbalimbali kuhusiana na yeye na Freemason. Sasa anachohitaji kutoka kwako ni maombi, lakini na mawazo. Mtu yoyote ambaye utahitaji kumshauri, basi namba ipo kwenye skrini hapo, unampigia Don Dash, basi tunaomba umshauri, lakini vile vile kama utaweza kufanya naye maombi, yeye yuko tayari na yuko tayari kurudisha kiasi ambacho ameambiwa na Freemason.